Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Basi ni mchezo wa hatua ya 32 bora ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa kombe hili Young Africans ama Yanga Sports Club wakienda kucheza dhidi ya Hausing Football Club, ukiwa ni mchezo ambao unakwenda kuvikutanisha vilabu vyenye uzani tofauti. Kwa upande wa Young Africans ni klabu ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League, huku Hausing Football Club ni klabu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Tanzania. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mchezo wa kuvutia, hususan Hausing wakiamua kujitutumua ama kuonyesha misuli yao mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kinachonolewa na Mwargentina Miguel Gamondi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya Hausing Football Club, embu bonyeza like katika video yetu, kwa sababu huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya soka ya Yanga mbele za umati wa mashabiki wao, ikiwa ni mwaka mpya, mwaka 2024. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kuonyesha kile ambacho wameweza kukifanya mara baada ya kufanya usajili wa wachezaji wapya. Kwa hiyo hii ni mechi yao ya kwanza mbele za mashabiki wao. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Hausing, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kukosa huduma ya wachezaji wake 8, ambao kwa upande mwingine wachezaji hawa watakosekana kwa sababu mbalimbali ikiwamo kutumika katika michuano mikubwa ya AFCON, wengine kutokuwasili bado katika kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa fahamu, nyota wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni mchezaji Djigui Diarra, screen protector, ambaye yuko kule Mali. Kwa hiyo Diarra atakosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Hausing. Lakini mchezaji wa pili ambaye Yanga watamkosa ni Stephane Aziz Ki ambaye naye pia yupo katika timu ya taifa ya Burkina Faso katika michuano ya AFCON inayoendelea pale nchini Ivory Coast. Lakini nyota wa nne wa timu ya taifa ya Tanzania tunaona wao hawakuweza kutraining na kikosi cha Yanga Sports Club, kwa hiyo watakwenda kukosekana katika mechi ya Yanga dhidi ya Hausing. Hapa tukienda kumwongelea Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi Bacca, mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya Abbas. Wachezaji hao wa Kitanzania watakosekana kwa sababu wamechelewa kuripoti kambini mara baada ya kuwasili katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona waliweza kupewa mapumziko kidogo. Kwa hiyo mara baada ya mechi ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka Hausing wataweza kurejea kambini kwenda kuungana na wachezaji wengine. Lakini nyota mwingine ni mshambuliaji mpya wa Yanga Sports Club Joseph Guede, ambaye naye pia taarifa zinadai kwamba yupo safarini kwa ajili ya kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wengine wa Yanga Sports Club waliopo kambini. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Yanga watawakosa katika mchezo dhidi ya Hausing, ukiwa ni mchezo wa kombe lile la Azam Sports Federation Cup kwa mwaka 2023 2024.